Ni raundi ya 11 Ligi Kuu Taifa Kenya, karibuni sana. Ikiwa tupo mubashara kutokea uga wa Dandora, hawatakuwa wageni cha hivyo. Na upande wa mwalimu William Muluya almaarufu Kanu, mfumo ni wa 1-4-3-3, mabadiliko ni mawili tu. Upande wa mwalimu Robert Matano mabadiliko ni matatu. Brandon Nathan Obiero amepumzishwa baada ya kosa dhidi na firimbi yake mwamuzi wa kati ya Fande Eric Njogu, ni ashiria tosha kwa tupo mubashara. Karibu sana ndani ya dimba la Dandora, Kariobangi Sharks wapo nyumbani. Benjamin Murimi Mosha, Humphrey Ochieng Mieno penyeza pasi, 1-2 imekubali, wanaangalia tukuleo, nguzo imekulwa, bado wanaona nafasi tena, nakataa. Sebastiano Swekesa amechezewa foul. Walibaki kwa wapenzi watazamaji vijana wa Kariobangi Sharks. Humphrey Ochieng Mieno 1-2 nzuri, lakini shuti la mwisho lake Jaco Ng'anya likaishia kula nguzo kule. Jaribio lake Jaco Ng'anya alinyumbuka uzuri tu Seba Sebastiano Swekesa, lakini John Kuloba ambaye alikuwa na vizia vizia akashindwa kumaliza na kumchezea ndivyo sivyo. Historia hiyo. Dwayne Otieno pembeni, huku Baron Ochieng amepanda, analeta chini kwa chini, analeta ndani, bado wamekoswa tena Kariobangi Sharks. Nafasi baada ya nafasi, Sebastiano Swekesa, Wayne Otieno, lakini Baron Ochieng chini kwa chini, Bramwell Tamasha Simiyu. Uzuri Timothy Malekavi analetwa huku kushoto ni Fortune Idris Omoto Idi. Idi anajaza huku Fortune imekula nguzo tena. Save Evans Omondi tayari alikuwa ameotea. Unagonga chuma unarudi dimbani. Lakini baadhi ya mashabiki pia utamwona Alphonse Omija Ali miongoni mwa mashabiki ambao tayari wamefika dimbani. Alichukua alama tatu jana leo, kwa hivyo timu tayari imesafiri na kurejea jijini. Ilikuwa ni jaribio lake Fortune Idris Omoto Idi, ikala nguzo ikarejea dimbani. Tayari alikuwa katika eneo la kotea Paul America Jawa. Wayne Davin Otieno, mashabiki wa kimita Messi. Baron Ochieng anachekecha uzuri, amemtoka wa kwanza. Baron Ochieng anaingia ndani, Baron Ochieng save, pango uzuri Sebastiano Swekesa akapiga mwenyewe Baron Ochieng, lakini akanyumbuka kwa ubora zaidi kipa Sebastiano Seba Wekesa na kufanya save ya maana sana. Wanajiamini kweli kweli Sofapaka. Jaco Ng'anya tena anapiga kofi huku, cheza uzuri, Jali ugusa ni kona kweli. Jaco Ng'anya 1-2 bora kabisa, Jaco Ng'anya na Baron Ochieng akapiga kibao kata, akatoka langoni. Presha inapanda kwa upande wa Kariobangi Sharks, analeta kona tena huku ndani, huku ametoka langoni na upangua baada tayari kule. Wow! Victor Okello Odhiambo, ilikuwa ni kizaazaa langoni, lakini Victor Okello Odhiambo akifunga goli lake la kwanza la msimu kwa upande wa Sofapaka. Kwa ni kama mzaa mzaa hivi, lakini mwisho wa siku kitu kikajaa kambani. Alitaka ni kama na udaka akauacha, na alipouacha ikaishia kichwani mwake Victor Okello Odhiambo na kumpa goli lake la kwanza la msimu. Anakataa Fortune Idio Moto anapiga kofi mpira ule, ametoka langoni. Evans Omondi Ouma amefanya makosa tena. Evans Omondi Ouma, miss! Amekosaje Moses Shikanda? Mpaka mashabiki wenyewe wamekata na kushika tama. Utafunga gani mzee? Moses Shikanda na upaisha juu ya lango. Nafasi ya wazi kabisa imepotea. Tuko najutia nafasi hiyo. Anaanza tena Timothy Malaikavi, wamefanya makosa tena, wamepokwa mali. Benjamin Murimi Mosha anakataa. Guy Panchol, Joseph Kuloba, Kuloba! Kula chuma hicho, shuti la maangamizi, kombora lake Joseph Kuloba linaishia kwenye nyavu zake Sebastiano Swekesa. Hili lilikuwa ni ya kuua baruti hiyo.
Inambidi akate kiu kipa Sebastiano Wekesa. Ana nguvu mguuni. Amepata mateso bila chuki Sebastiano Wekesa. Wow, what a shot! Kule juu kule wanakolala njiwa. Ameificha kweli kweli, lakini ilikuwa na nguvu. Joseph Kuloba akifunga goli lake la pili la msimu. Na wakati huo huo dakika 45 za kipindi cha kwanza zimetamatika. Eric Njogu anazimaliza dakika 45. Kiwalianza kwa moto ya juu kabisa. Mida ipo sawa, karibuni tena ndani ya dimba la Dandora, ikiwa Sofapaka wapo mbele magoli mawili, Kariobangi Sharks 0. Lakini sasa yupo Stephen Bwire, ndiye mtaalam wa mpira uliokufa. Analeta ndani Bwire, imekula bado cheza kule Fredy Kalushula, anarudi Fredy Kalushula anasema yes, we are back. We are the Sharks. Shark attack ndio mwanzo umeanza. Alikuwa kitini na goli lake tu Fredy Kalushula. Alikuwa amechagua eneo la kuweka mpira ule, lakini free kick yake Stephen Bwire, technique bora kabisa, ikagonga chuma na kurejea mchezoni. Baada ya hapo ikawa ni yeye tu nyavu Fredy Kalushula na kuweza kuweka kitu kimiani. Yupo chini na kadi ya njano imetoka, kimwita kuja hapa, na huyu ni afande kwa lugha ya ishara, lakini pia uweza kusoma ishara ya mdomo wake. Alichelewa Sensational Andreas Odhiambo kusema kuwa alichelewa kuweza kufika kaishia tu Sebastiano Wekesa, anapangua Wekesa, Kuloba unatoka nje. Ana mkuki huyu Kuloba. We alichonga uzuri, lakini alikuwa makini kweli kweli. Sebastiano Wekesa Seba analeta ndani Jaco Ng'anya, mega pasi uzuri 1-2, amelala chini Jacob Ng'anya amekosa. Nafasi bora na tukizi kweli kweli. Jaco Ng'anya ilikuwa ni 1-2, nipe nikupe raha tupate, kati yake na Wayne Davin Otieno, lakini tekniki yake Isaac Otieno pembeni sasa Patrick Ngunyi, Ngunyi amejichanganya mwenyewe. Patrick Ngunyi, nafasi imepotea. 10 za mwisho anatafuta goli la kusawazisha. Alitiririka uzuri, lakini wakati anapiga shuti goli lake Baron Ochieng linaokoa. Ya Rainbow kilishwa kadi ya manjano Patrick Ngunyi. Inaonekana kuwa mkono wake ulishia kwenye pua ya mchezaji Edward Omondi Ondimu. Anageuka uzuri mithili ya pia hiyo bila kutetereka. Ronald Sempala sasa. Sempala panguo uzuri Sebastian Wekesa. Seba chini kwa chini, kimo cha panya akageuka nao, lakini shuti lake kimo cha mbwa wa Kijerumani likapanguliwa naye Sebastiano Wekesa. Watacheza kona Batoto ba Mungu Sofapaka. Na wakati huo huo mwamuzi wakati wamepata alama tatu akisujudu Evans Omondi Ouma. Dakika zote 90 zake mwamuzi Eric Njogu alitoka kitini na kupata goli Fredy Kalushula, lakini alikutosha kuwapa alama zote tatu. Sofapaka wanaondoka na alama zote tatu, magoli mawili Kariobangi Sharks vijana wa nyumbani goli moja. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.